Pasipo maono watu huacha kujizuia, pasipo maono watu wanaangamia. Na kusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu yangu msikilizaji unayefuatilia semina hii ambayo inaendelea, na wewe ambaye unanifuatilia kwa umakini sana, Mungu akubariki sana kwa usikivu wako na ufuatiliaji wa semina hii ya maono. Na tupo kwenye mwezi wa baraka, mwezi wa sita ambao ni mwezi wa habari njema, lakini mwezi wa kuumbwa mambo mapya. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa semina yetu ya maono, ikiwa ni sehemu tena ya sita ya semina hii ya maono, ambayo kwa jana tuliangalia kwa habari ya sifa za tai, kwa jinsi ambavyo inaweza kutusaidia kutuongoza kwenye maono yetu, yaani tabia za tai na sifa zake basi zituchonge sisi kuwa kama vile au kufanya kwa mtindo ule ili kuweza kufikia maono tuliyokuwa nayo. Leo tunasogea mbele kwenye hatua nyingine ya kichwa kinachosema cha somo la leo, nguvu ya mtazamo wa akili katika kuyafikia maono. Nguvu ya mtazamo wa akili katika kuyafikia maono. Kwa hiyo hapa tutaangalia maana ya maono, lakini pia tutakwenda kuangalia pia maana ya mtazamo na baadhi ya vipengele vinne vya msingi vitakavyotuvusha kuweza kutufikisha kuelewa kwa habari ya mtazamo wa akili au mindset. Tutaangalia maandiko machache leo hii yatakayotuongoza katika somo hili, na moja ya andiko hilo ni kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza ule mstari wa 10. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 10 anasema, haya na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kututoa na kutoka katika nchi hii na kutoka kwenye nchi hii. Kwa hiyo wazo la mwandishi anatuonyesha kwamba kuna maadui wanaopambana na taifa la Israeli, lakini wanapiga eneo la akili. Akili ikipigwa hakuna maendeleo. Mindset ikipigwa hakuna mafanikio, ikipigwa akili hakuna ustawi. Kwa hiyo anasema tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Kwa hiyo nguvu ya maongezeko imefichwa ndani ya mindset au ndani ya akili. Kwa nataka tuangalie sasa kama somo linavyosema ya kwamba nguvu ya mtazamo wa akili katika kuyafikia maono. Bwana Yesu sifiwe. Lengo la somo hili ni kumsaidia mshiriki au kukusaidia wewe unayesikiliza kuelewa uhusiano uliopo kati ya kile unachokiwaza akilini na mafanikio ya malengo au maono yake makubwa maishani au maono yako makubwa maishani, na jinsi ya kujenga mtazamo sahihi utakao kuvusha kuelekea katika ushindi. Hii ndio dhamira kubwa, kwamba tukusaidie kwamba angalau uwe na mtazamo fulani ambao utaweza kukuvusha kuelekea katika ushindi. Unaweza kupata ushindi endapo mindset yako, yani akili yako, mtazamo wa akili yako, basi utakuwa umekaa vizuri. Katika somo hili tunazo hatua kama nne au tabuku nne. Tuangalie tabuku la kwanza au hatua ya kwanza ambayo inasema maana ya maono na mtazamo wa akili. Maana ya maono na mtazamo wa akili. Kwa hiyo nitafafanua kidogo, japo nilishafundisha maana ya maono, lakini nishafundisha pia baadhi ya mtazamo huko masomo ya nyuma, lakini hapa nitarudia ili kujenga msingi wa somo letu la leo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ya maono na mtazamo wa akili. Maono ni nini? Maono ni picha ya mbeleni unayoiona akilini mwako kabla haijatokea kwa usahihi, haijatokea kwenye uhalisia. Ni ramani ya wapi unakotaka kuelekea na kile unachotaka kukitimiza maishani mwako. Hii ndio maana halisi ya maono. Ni ile picha ambayo inakuelekeza na kuonyesha wapi unataka kufika katika maisha yako. Lakini pia tuangalie pia kidogo nini maana ya mtazamo ili tuweze kwenda vizuri. Mtazamo hii ni mkusanyiko wa imani, sawa sawa, mitazamo na fikra ulizo nazo ambazo zinasimamia jinsi unavyoutafakari ulimwengu na jinsi unavyojitafakari wewe mwenyewe. Narudia, hii ni mkusanyiko au huu ni mkusanyiko wa imani, mtazamo na fikra ulizonazo ambazo zinasimamia jinsi unavyoutafakari ulimwengu na jinsi unavyojitafakari wewe mwenyewe. Lakini kwenye maandiko pia tunaona yanasema kama mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ni ile namna ambavyo unavyoona ule unaitwa mtazamo, unavyotafakari ule mtazamo wako. Na Yeremia pia alishaulizwa, Yeremia unaona nini? Manake Mungu alitaka kujua aina ya mtazamo wa Yeremia katika safari aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kwenye tabuku la pili au sehemu ya pili, tunaangalia aina mbili za mindset au aina mbili za akili na athari zake kwenye maono. Aina mbili za akili na athari zake katika maono au kwenye maono. Kulingana na tafiti za kisaikolojia kama zilivyofanywa na Carol Dweck, kuna aina kuu mbili za mitazamo ya akili. Na mwangalia tu mtafiti mmoja anaitwa Carol ambaye ametupa aina hizi mbili za mtazamo wa akili. Mtazamo wa akili ametupa huyu Carol. Mtazamo wa kwanza unaitwa mtazamo mgumu au uliofungwa. Kwenye mabano unaweza kuandika fixed mindset. Fixed mindset, mtazamo mgumu au mtazamo uliofungwa. Tuangalie mtu mwenye mtazamo huu ni mtu wa namna gani? Mtu mwenye mtazamo huu anaamini kwamba uwezo, akili, talanta zake viko vile vile, haviwezi kubadilika. Maanake yuko fixed. Anaamini kwamba uwezo, akili, mtazamo wake, kila kitu kiko vile vile, hakiwezi kubadilika. Sasa mtu namna hii tuangalie uhusiano wake na maono yake inakuwaje. Mtu mwenye hali hii tuangalie uhusiano wake na maono yake inakuwaje. Mtu huyu akikumbana na changamoto kwenye maono yake hukata tamaa haraka na kuamini hawezi, haoni, huona vikwazo kama ni mwisho wa safari yake. Kwa hiyo mtu huyu akikutana na changamoto yoyote kwa maisha yake, kwanza anakata tamaa, alafu anaamini kabisa kwamba hawezi kwa sababu yuko fixed, lakini pia anaona kabisa vikwazo ndio mwisho wa safari yake. Huyu ni mtu wa tofauti ambaye ni ana mindset yake iko fixed au akili yake iko imefungwa, akili iliyofungwa. Lakini pia kuna aina ya pili ya mindset au aina ya pili ya mtazamo. Aina ya pili inaitwa mtazamo wa kukua au mtazamo unaokua. Kwenye mabano unaweza kuandika growth mindset, growth mindset. Sasa huyu mtu ambaye ni growth mindset yukoje? Tuangalie huyu growth mindset yukoje. Mtu mwenye mtazamo huu anaamini kwamba uwezo na akili vinaweza kuongezeka kupitia kujifunza, kufanya kazi kwa bidii na kupata uzoefu. Na ndio maana hata wewe leo unafuatilia, unajifunza. Ukiona upendi kujifunza au kufuatilia masomo, manake akili yako iko fixed. Kwa hiyo hauwezi kuongezeka kwa sababu umeona umeshapata, uko fixed. Lakini mtu mwenye mtazamo wa growth mindset, kwamba ni mtu mwenye mtazamo anaamini kwamba uwezo na akili vinaweza kuongezeka kupitia kujifunza, kufanya kazi kwa bidii na kupata uzoefu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie uhusiano wake na maono mtu wa aina hii. Uhusiano wake na maono mtu wa namna hii ukoje? Uhusiano wake? Mtu huyu anaona changamoto kama fursa na ya kujifunza. Hata akishindwa leo, anajua ni darasa la kumfanya awe bora kesho ili afikie maono yake. Huyu ni tofauti kabisa na mtu ambaye ni fixed mindset. Yeye akishindwa anakata tamaa, anasema haiwezekani. Lakini huyu akishindwa leo anaona kwamba ni fursa, ni darasa ambalo litamsaidia kuwa bora kesho ili afikie yale maono au malengo aliyokuwa nayo. Tuangalie tabuku la tatu au sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu inasema jinsi mindset au jinsi akili inavyofanya kazi kuelekea maono. Jinsi akili au mindset inavyofanya kazi kuelekea maono. Jinsi akili inavyofanya kazi kuelekea maono au malengo uliyokuwa nayo. Nguvu ya mindset katika kuyafikia maono inafuata mnyororo huu kisaikolojia na kiuhalisia. Nguvu ya mindset au akili katika kuyafikia maono inafuata mnyororo huu hapa nakufundisha sasa hivi kwenye wa kisaikolojia na kiuhalisia. Mnyororo huu, pointi ya kwanza, fikra. Kwa hiyo mtu mindset inapitia kwenye fikra, upande wa fikra. Maana yake nini?
Maono yanaanza kama wazo. Maono yanaanza kama wazo. Yakishaanza kama wazo, mtazamo wako ndio unaamua kama utaliona wazo hilo kama linawezekana au lisilowezekana. Kwa hiyo baada ya wazo kuja, mtazamo wako ndio utakaoamua kwamba hili ono linawezekana, jambo linawezekana, au wazo linawezekana au haliwezekani. Na kufanya liwezekane ni namna ambavyo umeilisha akili yako imekula vitu gani vya upande wa chanya na sio hasi. Kama akili yako imepata mafundisho mengi ya kushindwa, hauwezi kuwa na maamuzi ya kushinda katika fikra ambazo unazo. Lakini pointi ya pili, kuna hisia katika hiyo hiyo habari ya mindset, kuna hisia kwenye akili, kuna hisia. Hisia. Baada ya kupata hizo fikra, fikra zako zinaanza zinazaa hisia. Sawa sawa, hizo fikra zinazaa hisia, na kwenye hisia kuna hisia za aina mbili. Ukiamini maono yako yanawezekana, unakuwa na shauku na ujasiri, lakini ukiamini hayawezekani, unajawa na hofu na mashaka. Kwa kwenye hisia kunaweza kuinuka hisia ya kushindwa au kuinuka hisia ya kushinda, kutokana na namna ambavyo akili yako umeilisha au umeishibisha vitu gani au inamsikiza nani. Tutaangalia hapo mbele vizuri zaidi. Lakini jambo la tatu kutoka kwenye hisia, kuna matendo. Baada kwenye fikra kuna matendo, kwenye hisia kuna matendo. Fikra, hisia inafuata matendo. Haya, hisia zako zinasukuma matendo yako. Mtu mwenye ujasiri anachukua hatua za ujasiri na mwenye hofu atasitasita. Kwa hiyo ukishapata hisia za kushindwa, maanake utasita kufanya kwenye matendo. Lakini ukishapata hisia za ukipata fikra za hisia za kushinda, maanake utapata nguvu na ujasiri wa kutekeleza kile ambacho unaona kinawezekana kufanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Ya nne ndio kuna matokeo. Matokeo, results, matokeo. Matendo ya kila siku ndiyo yanayoleta matokeo ambayo mwisho wa siku yanakuwa ndiyo utimilifu wa maono yako. Kwa hiyo unavyoanza hatua ya kutenda sasa, ndiyo hayo matendo kwenye yanakuwa ndiyo utimilifu wa maono yako. Hiyo ni tabuku la tatu au sehemu ya tatu. Twende kwenye tabuku la nne ambayo ndiyo sehemu ya nne, inasema jinsi ya kujenga akili ya ushindi ili kufikia maono yako. Jinsi ya kujenga akili ya ushindi ili kufikia maono yako. Hapa nakupa notes chache. Ili kushinda hofu, vikwazo na maadui wa maono yako, maadui wa ndani na wa nje. Manake utakuwa na maadui wa ndani we mwenyewe, mawazo yako, na wa nje wanaokukabili. Unahitaji kulisha na kulinda akili yako kwa mbinu zifuatazo. Ili kushinda hofu, vikwazo na maadui wa maono yako, maadui wa ndani na wa nje, unahitaji kulisha na kulinda akili yako kwa mbinu zifuatazo. Mbinu ya kwanza utaweza kutumia. Mbinu ya kwanza inasema badili maongezi ya ndani. Badili maongezi yako ya ndani. Hapo unafanyaje? Acha kujiambia maneno ya kujikatisha tamaa kama vile sina mtaji au mimi siwezi. Anza kujiambia sina mtaji kwa sasa, lakini ninaweza kujifunza jinsi ya kupata. Maneno unayojitamkia yanaunda uhalisia wako. Kwa hiyo namna unavyojitamkia ndivyo uhalisia wako unavyoanza kuonekana katika maisha yako. Lakini pointi ya pili, jizoeze kuona kwa macho ya ndani. Jizoeze kuona kwa macho ya ndani. Sawa sawa, eh? Unafanya fanyaje? Tenga muda kila siku kutafakari na kuona maono yako yakiwa tayari yametimia. Sawa sawa. Hii inasaidia akili yako ndogo ya ndani kuanza kutafuta fursa na suluhisho zinazoendana na picha hiyo uliyokuwa nayo. Kwa hiyo unatenga muda wako mzuri, tenga muda kila siku kutafakari na kuona maono yako yakiwa tayari yametimia. Nikasema hii inasaidia akili yako ndogo ya ndani kuanza kutafuta fursa na suluhisho zinazoendana na picha ambayo unayo kwenye akili yako. Lakini mbinu ya tatu ambayo unaweza kuitumia, linda mazingira na chakula cha akili yako. Linda mazingira na chakula cha akili yako. Unalindaje mazingira? Labda uelewe hivi. Watu wa kuangalia sana, watu unaoambatana nao, wale watu unaoambatana nao au watu wanaokuzunguka. Epuka watu wanaoua ndoto au wanaoua maono, dream killers. Kwa hiyo epuka watu ambao ni dream killers, wanaoua maono, wanaoua ndoto. Ambatana na watu wenye maono makubwa na mitazamo chanya. Kwa epuka sana watu ambao wana maono madogo lakini mitazamo hasi. Ambatana na watu wenye maono makubwa na mitazamo chanya. Lakini pointi ndogo katika mbinu ya pili, pointi ndogo ya pili nasema unachosoma na kusikiliza. Linda sana unachosoma na kusikiliza. Sawa sawa, eh? Hapa unaweza kuandika hivi kama unanifuatilia: lisha akili yako, ilishe vitabu, mafundisho na makala zinazokuza maarifa na imani yako. Lisha akili zako vitabu, mafundisho kama ninavyokufundisha na makala zinazokuza maarifa na imani yako. Hayo ndio mambo unataka kufuatilia. Tukaangalie mbinu ya nne, mbinu ya msingi pia na ya kipekee. Kubali kushindwa kama shule na sio hatima. Kubali kushindwa, yani kushindwa kwako kuwe kama shule na sio ndio mwisho, yani ndio hatima imeisha. Kubali kushindwa kuwe kama shule na sio hatima. Unaposhindwa ona kwamba ni shule. Kwenye safari ya maono kukwamakwama kupo siku zote kwenye safari ya maono, eh? Lakini pia kuna tofauti ya mshindi na mshindwa. Hapa iko tofauti. Tofauti iko kwenye tafsiri. Tofauti kati ya mshindi na mshindwa mara nyingi ipo kwenye tafsiri. Kwa hiyo tafsiri, unavyotafsiri kushindwa na kutafsiri ushindi, hapo ndio kwa tofauti. Kwa tofauti kati ya mshindi na mshindwa, na tofauti hiyo ipo kwenye tafsiri. Mshindi huwa anatafsiri kushindwa kama ni njia, kwamba ni njia hii haifanyi kazi. Anafanya hivi, njia hii haifanyi kazi, ngoja nijaribu nyingine. Kwa hiyo mshindi siku zote kama ameshindwa, yule ambaye alishindwa anaanza kuwaza hivi, njia hii haifanyi kazi, ngoja nijaribu nyingine. Kwa hiyo mtu mwenye nguvu ya kushinda, mwenye uwezo wa kushinda, sio anayeonekana ameshindwa. Yaani utashindwa pale ambako utasema sasa nimekwisha. Lakini unapoona umeshindwa, ifanye kwamba ni shule, alafu tafakari, sema njia hii haifanyi kazi ambayo umeitumia mpaka ukashindwa, alafu sema ngoja nijaribu njia nyingine. Wakati mshindwa anayeweza kushindwa aliyekata tamaa anasema, wakati anasema mshindwa anasema anatafsiri kama mimi si nimefeli kabisa. Yaani mshindwa anasema nimefeli kabisa. Yaani ukiona unasema nimefeli kabisa, ujue tayari wewe ulivyo umeshaona hatima yako imeisha. Kwa kubali kushindwa kama shule ili utafsiri. Unaposhindwa sema njia hii haifanyi kazi, ngoja nijaribu nyingine. Kama nilivyofundisha hapo masomo ya nyuma kwamba unaposhindwa kwenye maono usibadili maono, bali badili mbinu za kuyafikia maono. Na hapa ndipo ambako nimezungumza haya mambo machache. Tuangalie hitimisho na hatua za kuchukua. Hitimisho na hatua za kuchukua. Action plan. Action plan. Kwa hiyo hitimisho na hatua za kuchukua. Maono yako ni makubwa na yanawezekana, lakini ukubwa wa maono hayo hauwezi kuvuka kiwango cha uwezo wa akili yako. Sawa sawa, kufikiri na kuamini. Huwezi kuwa na maono ya milioni 100 ukiwa na mtazamo wa shilingi 100. Kwa lazima mtazamo uende sawa. Huwezi kuwa na maono ya milioni 100 lakini mtazamo wako ni wa shilingi 100. Sasa hatua ya leo, kaa chini, andika maono yako vizuri, kisha tambua fikra gani hasi, yani hofu ya kushindwa, hofu ya watu watasema nini, kujiona huna thamani. Kaa tafakari hayo ambayo zimekuwa zikikuzuia kuchukua hatua, Zimekuwa zikikuzuia kuchukua hatua. Zifute hizo fikra na uweke ahadi ya kuanza kufikiri kama mshindi kuanzia leo. Hapo utakuwa umeweza kufanikiwa na utakuwa umeweza kuitumia akili yako vizuri. Kwa hiyo nimeongea haya machache kwa sehemu yetu ya 6 ya maono haya, na Mungu akubariki sana. Tunapoendelea kufuatilia masomo haya, tutakwenda kwenye semina inayofuata. Kesho tutaingia Masomo mengine ya semina hii ambayo ni ya msingi sana na naamini utavuka mahali. Fuatilia masomo haya na nakukumbusha kwamba utakapokuwa na nafasi unaweza kunitafuta ukapata kitabu chako cha haya maono, unapata kwenye soft copy, lakini pia kwenye hard copy unaweza kupata masomo. Kitabu kipo tayari, kwa hiyo jiandae kupata masomo haya ya kwa kina sana, utayapata, utajifunza mwenyewe. Ukifuatilia hizi clip na huku unasoma, utaanza kugundua vitu vingi ambavyo hapa siviongei vyote kwa sababu ya muda ambao ninao katika kufundisha online. Mungu akubariki sana, nikutakie tarehe 2 ya baraka, mwanzo wa mwezi wa baraka, na pia nikutakie Jumanne ya baraka, na Mungu akubariki sana. Jina langu ni Pastor Benedict Melkizedeki. Mungu akupe neema, nikutakie usikivu mwema na ufuatiliaji mwema wa masomo yajayo. Katika jina la Yesu, amen.
Open the word to me, reveal Jesus to me.